Ile ua nimekuletea. Mpe zawadi wa mpenzi wako, na iwe kumbukumbu kwako, na iwe pia kumsahau. Chukua. Please.
Sawa, asante.
Oh baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Waite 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 waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite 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 waje wajue umenifunika kwa kanga, tucheze kuchkuchi hotae. Baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Minampa kila sifa venye alivyo mzuri, tena alivyoumbika sehemu zote za mwili. Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye tunapendana, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye hani mimi na wewe tunapendanaje? Oh, ah, ah, ah. Wakumoyo jamani, mwenzenu napendwa na napewa nachopenda, na ndo maana nalidhika nanenepa na nawili, mzigo mwenzake punda kuku nimenasa kwenye tenga, amenishika sina ujanja na mikwanja nampa kweli, ananipa kila sifa venye nilivyo hodari, anasema minafika kila kona ya mwili, minampa kila sifa Venye alivyo mzuri tena alivyoumbika, sehemu zote za mwili. Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye. Oh baby, आप सुनाओ प्यार कही की कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Waite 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 waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite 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 waje wajue.
Lakini kuna kitu nataka nikushauri shemeji yangu. Hivi utalia mpaka lini? Kila siku makaburini. Kuna kipindi inabidi ukubali kwamba huyu ameshatutoka. Uruhusu moyo wako. Unajua nini? Huyu hata unapolia, unapokuja kushinda makaburini kila siku, sio kwamba anakuona. Hakuoni. Kumbuka wewe ni mfu sasa. Alafu usisahau kwamba hatuwezi kukuacha. Ukiniona mimi, ni sasa umemwona yeye. Hebu uruhusu moyo wako basi kuachilia. Uruhusu moyo wako ukubali kwamba tayari ametutoka.
Oya. Oya. We babu.
Chukua. Please.
Oya babu. We vipi? Mbona unakuja unakaa kwenye ngalawa za watu bila taarifa yote?
Samahani ndugu yangu.
Samahani nini unakuja ukaa bila taarifa?
Nilikuja tu kupumzika mara moja. Samahani.
We mvuvi.
Mimi sio mvuvi. Samahani lakini.
Ondoka bwana. Nataka nende zangu baharini mimi. Ondoka. Ondoka bwana.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa,
Watu wengine sijui vipi hapa. Nakuja tu kalia asubuhi asubuhi yote kwenye ngalawa za watu bwana. Mnavurugwa na mambo yenu huko. Tunakuja kutiana mikosi asubuhi asubuhi bwana.
kumbe ilikuwa kuwa niko tume mwenzenu, nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu ya
Mama bosi, mzuri.
Salama ndugu yangu.
Habari ya siku nyingine.
Tunashukuru Mungu.
Mbona kama amepotea sana? Mbona muda mrefu kabisa ioni mimi? Mpaka nasahau yani Nyatuka ameachia nini? Nini shida?
Hapana, hatujakuachia ndugu yangu. Ila usijali. Shukrani kwanza kwa kufanya ulinzi mzuri hapa. Tutazungumza.
Salama kabisa.
Usalama upo hapa?
Penye amejaa tele kabisa. Iko tu kila siku penye haibandukani hapa.
Pana amani eh?
Hamna kitu.
Sasa tutaongea mara moja.
Samani, mbona iko kwa bosi haitasani?
Ni kweli lakini tutazungumza. Usiwe na wasiwasi. Tutaongea kwanza. Ngoja nikague.
Sawa. Sawa.
Mtupa,
Ndiyo dada Pili.
kwa kweli yani nikushukuru na niseme asante. Yani umekuwa bega kwa bega na kaka Katamwa kwa matatizo aliyomkuta. Hakika alikuwa kwenye changamoto ngumu sana, ila uliamua kuwa bega kwa bega na yeye mpaka ili kuisha. Hakika wewe ni rafiki mzuri sana.
Usijali. Na kuhusu kushukuru tu, inapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyefanya mambo yote akawa mepesi na kufika hapa sisi tulikofika. Kwa hiyo wala usijali, ni mambo ya kawaida tu.
Nina ombi moja kutoka kwako. Ombi langu kwako, naomba msindikize kaka Katamwa kijijini kama hutojali.
Lakini nyinyi si mpo mnaondoka naye?
Lakini iko bosi anataka iusie kwa hii.
Masai, nishakuelekeza kwamba usiwe na wasiwasi au mimi haunijui?
Njoo. Hamuna, sina maana hiyo penye anataka ibadilishe ingine penye anauza kwa Nyatuka.
Hakuna shida Masai. Mimi mwenyewe si ndo nimefika hapa?
Basi
Au haunifahamu?
penye anakupata mroshi, mwanaume bosi anakupata vizuri.
Basi nimekwambia tutazungumza, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha.
Si tupo ndio, lakini wewe alikuzoea sana, ni rafiki yake wa karibu. Unaweza ukajikuta yani ukawa kama unamfariji zaidi kuliko sisi ambavyo tuko naye. Unajua sisi tunakaribia kuondoka.
Kingine kuhusiana na swala la kumsindikiza Katamwa, nilikuwa nimelifikiria, ila sijua mke wangu hayupo na namjua mwenyewe yule akili zake. Kwa hiyo cha kufanya, ngoja niende nyumbani kwanza nikamuage, ikiwezekana kamsindikiza, kwa sababu yule sio rafiki, ni ndugu yangu, na ndio maana umeona nimeyafanya yote haya, sio rahisi.
Hakika yani wewe ni mtu mwenye roho fulani hivi. Si nisemeje.
Kawaida tu.
Ila kama hutojali, sindikize kakaangu.
Usijali.
Maana ukimsindikiza wewe atakuwa na furaha kidogo, yani unakuwa kama unamfariji. Ubinadamu wako tu kakaangu. Hakika wewe ni kaka tofauti.
Kawaida tu mbona, lakini.
Sasa ndugu yangu, kiukweli kwanza siku zote ambazo ulikuwa hujaniona, mimi nilipatwa na matatizo makubwa sana.
Tatizo tena.
Ni kwamba huyu bosi wako amefariki.
Wewe mwanaume bosi acha bana masiara. Huyu pengine hajasikia vizuri. Hebu penye umesema?
Yaani bosi wako mke wangu mimi, unayemfahamu wewe mwenye hii frame, amefariki.
Iko. Kumbe ndio maana iko haioni. Na ndio maana penye akipiga simu, sasa kwa nini yuko hajamwambia? Ila pole rafiki yangu.
Ndio hivyo ndugu.
Hata iko kwa roho nasikia na penye anauma. Ila haina shida. Sasa kwa nini yuko hajamwambia? Ila pole rafiki yangu.
Ni kwamba hali niliyokuwa nayo nisingeweza kukumbuka yote. Unamwona huyo?
Na mrasema.
Huyo ni dada yake.
Tena iko kama maana kama kamefana sema hii iko bonke iko maana iko kwa kembamba ile. Ila pole rafiki yangu. Pole kabisa.
Shukrani. Kwa hiyo nimekuja kumuonyesha mazingira, lakini pesa ambayo unatudai ndani ya miezi yote ambayo umetulindia hapa tutakulipa. Kwa hiyo kama biashara itaendelea utakuwa unamuona huyu, au kama tutabadilisha basi tutakapokuja tutakuona, utalipwa kila kitu.
Ila pole rafiki yangu. Maana iko kama penye amesikia kama mashara hivi ndani iko ya roho penye anauma.
Pole sana.
Ila pole kabisa. Pole kabisa.
Asante.
Pole rafiki yangu.
Nashukuru sana.
Kumbe ndio maana ioni. Iko anawasa kila siku, mbona haikuji haikuji. Iko ameacha kwa Nyatuka. Ila pole.
Sawa. Basi sawa.
Lakini mambo yote penye ameisha lakini. Kwa nini hajaita hata nitasani?
Haya, yameisha. Usijali ndugu yangu, tutakuwa pamoja. Sawa eh?
Sawa, nashukuru.
Ila simulizi zaidi nitakusimulia siku nyingine, ni namna gani nini kilitokea nitakwambia, maana ni story ndefu. Acha tuwahi kwanza.
Sawa, nashukuru lakini.
Haya.
Sijali.
Yaani sio hata nikwambie, yaani kwa kweli. Yaani una roho ya peke yako.
Unajua ni vitu vya kawaida kwa sababu Katamwa mimi kama nilivyokuambia sio rafiki yangu tu, ni ndugu yule. Kwa ndio maana unaona kwa ni kawaida tu dada yangu, usijali na nitamsindikiza kama unavyotaka.
Kweli. Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu.
Asante.
Sawa.
Oh yeah. Ah, yeah. Ah, kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nausika, pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata, kulogu uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani, historia yangu na mapito mengi na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa. Natamani hata niwaeleze historia yangu.
Tumeitika wito mkuu.
Asanteni kwa kufika kwa wakati. Hapa nina kazi moja, nataka kumwokoa mke wa mjukuu wangu. Sasa kazi hii imekuwa nzito kwangu, kwa hiyo nimewaita hapa ili tuongeze nguvu tuweze kuifanya hiyo kazi.
Sasa mkuu, kama hii kazi imekushinda, sisi tunawezaje?
Kumbuka, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa kuungana tunaweza. Nataka kumsaidia mke wa mjukuu wangu.
Kama utakavyo mkuu.
Sawa mkuu, kazi itafanyika.
Hii mbona imekuwa ngumu kwetu?
Hii kazi naona imekuwa ngumu. Sasa ngoja nimuite mkuu wetu. Hawezi kushindwa, hashindwi na kitu yule, lazima ataweza tu.
Hichi mnachotaka kukifanya hamtofanikiwa. Mmesahau kiapo chetu. Sisi tumekuja kuangamiza, sio tumekuja kuopoa. Na wauliza, mmesahau kiapo chetu? Na wauliza, mmesahau? Sasa basi, mkitaka kufanikiwa, tafuteni mganga wa kienyeji atawasaidieni. Lakini kabla hamjamtafuta mganga, muweni huyu aliyofanya kazi hii, mtafanikisha. Maana yeye kishajipanga, mmetafuta vita kwa huyu mtu. Jihadhari kabla ya hatari kwa huyu mtu. Kuweni makini sana, nawaambieni.
Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile naniwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kuloga uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani.
Sasa basi, huyu mzee naona anatafuta vita na mimi, anadhani ananiweza eh? Sasa nataka umauti umkute huko huko aliko. Sikaamua kutangaza vita na mimi ha, umauti umkute huko huko aliko. Sawa vijana wangu?
Kama utakavyo mkuu.
It's Stori yangu na mapito mengi na nini ni vina kinyongo.
Mama! Kelele.
Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori
Hata huku.
Natamani, natamani hata niwaeleze
Mama. Hata huku.
historia yangu.
Mbona aibu mama? Eh? Tumekuja hapa kuzika, sio kitu kingine mama. Au huku kuna mbaya wako? Wenyewe wamefanya kosa kutukaribisha hapa mama.
Naomba nisikilize. Mimi sio chizi, najifahamu na najielewa na ninajua ninachokifanya. Wewe niache. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Wachawi na wabishi, wamu wenye roho mbaya, wenye chuki na usta.
Haya, twende.
Natamani, natamani yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya yasinifike.
Katamwa.
Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa
Mwanangu, leo ulijua kwamba tunaondoka tunarudi kijijini. Mpaka saa hizi haujaonekana, ndio unakuja saa hizi saa 9, jua limekuchwa. Umemkera kaka yako, umenikera na mimi, hata bibi yako, hata dada yako. Kwani ulikuwa wapi? Wakati unajua kabisa leo tuna safari ya kwenda kijijini. Kaka yako kachukia, umezidi kumkera mara mbili. Na hivi ninavyokuambia, Mtupa na baba yake wamemsindikiza kaka yako.
Mama samani, naomba mnisamee mimi kwa sababu mimi ndo nimemchelewesha. Alikuwa ameenda kunionyesha kule maduka ya mdogo wangu kwa sababu mimi nilikuwa sijui mali zake zote. Kwa hiyo nisameheni, mimi ndo nimechelewa.
Mama, umesikia? Sawa. Mwanangu. Sawa mama. Lakini mngetuambia kama mlikuwa mnaenda huko, kwa sababu sisi tulikuwa tunamsubiri yeye.
Unaondoka na Katamwa?
Hey, sasa yeye anabaki anafanya nini? Mwenyewe msibaki nyumbani. Mwenyewe alikuwa anamweka huko amekufa. Anabaki anafanya nini? Twende naye tu kijijini sasa. Akasaidie kule.
Story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko chini. Mwenzenu nimechoka na majanga, Amefia nani? Nyumbani kwao msijulikani, naogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tumi kujifungia ndani, kufa na tata, ila sifi cha moto na kipata. Yani kweli janga, nikifata sheria mina data. Mama njo, kaka njo, niwaone hata kwa mara ya mwisho. Mara kubaki no, kinachofuata go, kuitumikia jera mpaka kifo. Mara hakuna msaada, watu wanajua kukaba, ukiomba msaada utaishia kuchambwa. Hakuna msaada, watu wanawaza kuloga, huku nawaza majanga, kule watu wanateta na baki na story yangu, story yangu.